Nichimbie mashimo hapo kando ya nini? Hiyo shimo ya takataka ni juu tufuge kuku alafu chini nipande mboga za kienyeji. Unaonaje hiyo idea?
Kuku?
Hey.
Si hata ungesema nguruwe wewe wenye unapenda kula utakula kuku zote.
Nguruwe iko na sura mbaya.
Blow, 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 blow. Guess who's back?
Yaani kitu bado iko Nairobi?
DJ Shiti in the building, getting bigger and better.
Umekuwa wapi wewe?
First of all, God is good all the time. Hallelujah.
I hope mkujia suruali zako za ndani uelekee Bukungu.
Hapana. Nilikuwa nimeenda kujificha kwa kazini yangu Westhouse pale Kangemi. Wa Mlamua sijaiona shida hivyo, sijai kula shida hivyo kwa maisha yangu.
Imagine huko tu ndo unarudi.
Kuzo wangu ametwanga umechanic mpaka jasho yake inanuka mafuta ya clutch.
Sasa wewe kama ukiwa msafi unanuka exhaust. Sasa ungekuwa unafanya kazi kwa garage.
Sasa kusikia shemeji yangu amefufuka, nikasema Mungu yu mwema. Mbio nikakimbia nikarudi back to the sender.
Ndio nakuuliza, umerudi kufanya nini?
Sikuendelea kuishi.
Wapi?
Si hapa. Kwanza inafaa tukuwe na celebration. Yesu alifufuka siku ya Easter. Na kwa vile sisi ni watu wa Ingo, hii ya shemeji yetu tutaita Westa.
Utadili na hii kitu ama utaacha niitengeneze?
Sijali, nitashughulikia tu. Shitiani?
Mbona?
Nataka tuende tuongee hapo nje kidogo.
Sasa utabeba pepa bagama ni bebe.
Ya kazi gani?
Sinaenda kurudi na mapochopocho za celebration.
Celebration ni Jamhuri Day na Christmas. Twende nje.
Kwani uko na beef?
Wewe unaweza afford kuwa na beef na sisi na wewe mwenyewe hata bei ya sukuma wiki peke yake huwezi afford. Twende nje.
Ngojange kuchukua vitu vingine rahisi tu. Na hii ni town. Hapa ni town.
Ah, Makena. Shake my palm palm. Palm, palm.
Unataka nini?
Hey, leo uko down.
So umekuja kunipeleka tukapande lift ama? Ama unataka tupeleke hii conversation rooftop?
I see what you did there. Uko down, unataka tuende rooftop, ndio ukuwe juu, si ndio? Si ndio? Very funny. Ah, we.
Sema shida zako.
Okay, nilikuwa nimeletwa hapa na shida umejua. Nilikuwa nauliza kama unaweza nunua hizi tops. Aki Juliani angefaa niweke kwa ile video yake ya who is laughing now. Sababu nimerealize I'm so hilarious. You see what I did there? Hapo sijafanya kitu. You see? Sijui mniite Hillary, so hilarious.
Ulianza kuuza tops lini?
Wakati nilirealize niko financially down. Oopsie, I did it again. Niko financially down.
Surprisingly ziko sawa.
Oh, ziko sawa. Wewe ni msweet. Ziko sawa, wewe ni msweet. Sweet and sour. Leo tuna do. I did it again.
Unauza how much?
Ni so bilibili.
Nitachukua tatu na soo tano.
Tatu na sota. Ah, hiyo ni deal. Hiyo ni deal. Hiyo ni deal. Hizi zitakutokelezea. Hii pesa inanuka nini? Kitu familia inanuka kitu mpya. Wacha nikatafute change nikuje.
Sawa.
Na Mungu akubariki sana. Akubariki mpaka uanze kushikwa na askari wa traffic. Mama kwa matatu. Bye.
Wa kuzo. Reception yenyu kwangu round hii imekuwa baridi. Ama ni kwa sababu mpenzi alikuwa kwa fridge?
Fridge gani?
Sio kwa mochari watu wanaekangwa kwa fridge.
Ni ile kututerrorize, umetuterrorize na demu yako Awiti. Ndio tumekuona hivi tukaingiza baridi.
Mbona? Na ndio warembo wana insist Kawangware vile mimi ni mhot.
Hey, Good for you. Sasa niko na shilingi 1000 hapa nataka nikupatie.
Beautiful. Sherehe ianze.
Wewe na hii shilingi 1000 nataka upeleke sherehe straight mpaka kwa magari za Western.
Ati nini?
Leo nataka kudeport mtu mashinani faster kuliko hata escort ya Bashir akiona Bensouda karibu. Siku za beberu zimeisha. Aje tumekulisha hapa miezi 2. Kusema kweli tumefika mwisho.
Ala, Truphena. Yaani mnanifukuza na ndio tuko festive season.
Wewe ulikuwa unataka kufukuzwa season gani?
Kuza unaona na unajua naona kuna maneno tunasahau, kuna maneno tuelewani. Unajua kuna secret zako niko nazo. Na niko sure jamaa wako anaweza penda sana kusikia.
Okay, umekuwa secret service. Sasa hizo secret nataka upelekee jamaa wangu na umwambie zote ze unajua. Na after hapo hata usipande Msamaria mwema, panda ya Force One mpaka Western.
Yaani, siwezi watch movie yangu na amani.
Wewe unafai kuwatch movie na watu kama Kalenjin Sisters. Amani huko ligo yake. Yeye anawatchingi na watu kama kina Nameless na Nyashinski.
Hapo sasa umesema nini wewe?
Najua story ya maceleb huwezi elewa unless ni maceleb wazee. Ah, ngoja kwanza. Natafuta Njuguna.
So nikuwekee matangazo kwa redio ama?
Si nimesikia ameonekana hapa.
Mi sijui ameenda wapi.
Na hiyo penye umevaa umetoa wapi?
Nimevuna kwa shamba.
Yaani nazunguka hii estate nikitafuta Njuguna nikifikiria ni yeye ameiba topi yangu, kumbe ni wewe.
Mimi naiba tops zako nifanye nini?
Hiyo unafanyia nini?
Hizi ni Njuguna ameniuzia tu saa hii, nimeona inakaa poa sana kuchill kwa hao niko na niishike.
Oh, ni Njuguna amekuuzia?
Wewe umesikia nimesema?
It's okay. It's all right.
Nyanya ruka fence, ruka fence, kupe kupe kupampam. Hey! Owe kaki Francisca.
Yaani hapa ndio tumefikizana na wewe Michireti.
Uhu. Francisca, rudi nyumbani Kisii. Enda chukue nyungu ya pusa. Mwaga hapo kwa kaburi yangu na kuja kuzikwa next week.
Ara? Kwani hata ghost huwa zinasikia uchungu?
Sikuwa ready.
Michireti, lakini mambo gani unanifanyia?
Sikupenda kwangu. Unaona ile marathon mlikuwa amenikimbiza.
Ndio ukaamua tactic ni kufeki kifo yako.
Uko na idea ingine? Personally, hiyo idea naweza itumia tena na tena. It is the perfect exit strategy. Hakuna mtu anapenda kusumbuana na maiti.
Gaki Michireti. Mpaka gaki nikatuma vijana wakakuja kuchimba kaburi.
Wachana nayo, tazika mgomba ya ndizi.
Halafu watu nitawaambia nini?
Usiwaambie kitu, watasahau.
Watu watasahau. Watasahau wache na watu wa Kebirigo walichanga pesa.
Walichanga pesa ngapi?
Walichanga shilingi 4,000 na kitu.
Ati 4,000 na kitu.
4,000 na kitu.
Wakati nani alikufa, Nyambege alikufa, aya nitoa 7000 cash money. Kijiji mzima inashindwa kufikisha hata 5,000. Hao makumbafu waombe sana waishi milele. Wasijaribu kukufa, sababu the only thing naweza toa kwa matangao, pengine nitoe nguo. Bloody useless.
Acha kuchange subject.
Bwana asifiwe. Ah, Bwana asifiwe.
Hatujamalizana na wewe.